Wenyeji wakiapa hawatasita hadi walohusika na utekaji nyara wa mwalimu waweze kukamatwa. Willy Lusige, KTN News, kijiji cha Emasinga Navakholo.
Na turejee hapa Nairobi ambapo mamlaka ya kitaifa kuhusu utunzaji wa mazingira NEMA imewataka wamiliki wa nyumba zilizojengwa kwenye ardhi iliyo kwenye himaya ya mto Nairobi kuzibomoa mara moja. Mkurugenzi mkuu Mamo Boru Mamo amesema hatua hiyo imetokana na kushamiri kwa uchafuzi wa mto Nairobi kupitia uelekezaji wa maji taka kwenye mto huo kutoka kwa mijengo isiyokuwa na mikondo mwafaka ya kuelekeza maji taka katika maeneo yafaayo. Aliyesema hayo alipozuru mtaa wa Dagoretti ili kukagua kiwango cha uharibifu wa mto Nairobi.
Uchafuzi wa mto Nairobi umekuwa kero sio tu kwa wakereketo wa mazingira bali pia kwa mamlaka ya taifa ya utunzaji wa mazingira NEMA. Mtaani Dagoretti, baadhi ya mijengo inasemekana kujengwa kwenye ardhi iliyoratibiwa kuwa kwenye mkondo wa mto huo. Wajenzi wengi hawazingatii vigezo vya mfereji ya maji taka na mikondo maalum kuhusu uelekezaji wa maji taka katika maeneo yafaayo.
Kuna nyumba nyingi ambazo zimejengwa katika riparian reserves na tumeona wanaweka uchafu katika hii river yetu ya Nairobi.
Afisa mkuu mtendaji wa NEMA Mamo Boru Mamo amewataka wamiliki wa nyumba na mijengo yote katika himaya ya mto Nairobi kuondoka mara moja.
Tumeshika watu wawili ambao ni landlords na tutawastaki kwa kujenga katika riparian na also kuweka uchafu katika mto wetu wa Nairobi.
Mbali na waharibifu wa mto Nairobi kutakiwa waondoke kwa kuzibomoa.